Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Leo bwana, nimekutana na Cholo hapa. Tutaenda kuzungumzia masuala kadhaa ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya kikosi cha AZAM FC. AZAM FC bwana inaendelea kushusha vyuma kwelikweli, wakianza na Florent Ibenge, kocha wao mkuu ambaye ataambatana na AZAM FC kuanzia msimu ujao, kwa maana msimu ambao unaanza miezi kadhaa ijayo. Lakini vile vile tumeona uhamisho wa golikipa ambaye amefanya vizuri sana kunako klabu ya Simba, si mwingine ni Aishi Manula ambaye ametimkia kunako klabu ya AZAM FC. Wengine wanasema amerejea nyumbani. Lakini vile vile kuna wachezaji wengine kama akina Himid Mao na wenyewe wametambulishwa kunako klabu ya AZAM FC. AZAM FC wanajijembe kwelikweli kuelekea msimu ujao kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda bwana?
Shukuru Mungu.
Bwana, wanalambalamba AZAM FC wanaendelea kujenga kikosi chao kwa umaridadi mkubwa, wakianza na usajili wa kumuingiza kocha mkuu Florent Ibenge ambaye ana rekodi bora sana kwenye makombe ya bara la Afrika. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho, lakini vile vile klabu bingwa barani Afrika, akifanya vizuri dhidi ya Sivita, akifanya vizuri dhidi ya RS Berkane, lakini bila kusahau Al Hilal na wenyewe wakiwa wameweza kufanya naye kazi. Unaonaje AZAM FC ijayo?
AZAM FC mimi sijawahi kuwa na doubt nao katika eneo zima la project zao, namna wanavyozianza. Huwa wanazianza vizuri project zao, wanafanya vitu by professional. Yani unajua, yani unaona kabisa kwamba sasa timu ya mpira inatakiwa ifanye hivi ambavyo Azamu wao wanafanya. Vitu ambavyo vinawaangusha vinakujaga mbele baadaye, baada ya kuingia kwenye hizi siasa za mpira ambazo tayari Simba na Yanga huwa wamezoea kuzifanya. Simba wakishaanza siasa zao za mpira, Azamu huwa anaingia na yeye hapo kati. Lakini huwa ananifurahisha sana namna anavyoanza hizi project zake. Unaona tayari ameshatambulisha jezi za msimu, ameshatambulisha kocha na ameshafanya usajili, na akifanya usajili afichi. Kwa maana anayemleta huwa anamtangaza kabisa, yani kwamba ili watu wajue kwamba mimi na huyu na huyu na huyu. Kwanza kwa kumleta Florent Ibenge kwangu mimi nafikiri ni usajili bora kabisa wa msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwenye makaratasi tayari Ibenge anajulikana ni kocha mkubwa ambaye amezipa mafanikio timu nyingi na ni mwalimu wa mpira, kwa maana hata falsafa zake kiwanjani zinaonekana na namna timu yake anavyoikochi ikiwa inavyofanya. Kwa Azamu ni wao sasa kumtumia tu huyo mwalimu. Na kwa kuleta wachezaji kama Aishi Manula kwa eneo la goalkeeper watakuwa sasa wameshalitibu. Kwa sababu hata Aishi Manula anaondoka Simba sio kama anaondoka kwamba kiwango kimeshuka, kutokana na zile siasa za mpira ambazo mimi nimekwambia. Aishi Manula baada ya kupoteza goli 5 na Simba na Young Africa, tayari zile imani na mashabiki, imani na wanachama, viongozi wa Simba Sports Club tayari ziliwatoka, ni kuona kwamba inawezekana yeye amechangia Simba kupoteza huo mchezo kwa magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo tayari wakawa hawana imani naye. Kwa hiyo Aishi Manula anaenda Azamu ambapo tayari alicheza na alicheza kwenye kiwango kikubwa na anaenda akiwa na kiwango kikubwa, bado anadai ni mchezaji kijana. Naamini eneo la goalkeeper atakuwa ameenda kulitibu vizuri. Sasa ni wao sasa namna ya kuiendesha timu yao baada ya msimu kuanza ili iende ikashindanie mataji na ilete upinzani katika ligi kuu Tanzania bara.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Aishi Manula anaenda kumaliza mwendo kunako AZAM FC, kwa maana hakuna jipya ambalo anaweza kalifanya ndani ya AZAM FC. Kila jema amelifanya akiwa Simba. Hao watu unawaambiaje? Na wewe unasema kwamba unaiona AZAM FC inarejea kwenye ubora chini ya Florent Ibenge na kwa ubora mkubwa wa Aishi Manula, wengine na timu za Tanzania One.
Kwanza wanakosea sana kwa sababu watu wengi hapa Tanzania wanazipenda timu mbili, yani Simba na Yanga, na wanaamini mchezaji yoyote akitoka Simba ama Yanga ameshapotea. Lakini niwarudishe tu nyuma hii misimu miwili hapa. Faisal Salum alitoka Young Africa akiwa bora kabisa na ametoka kwenye timu bora ambayo imeshinda ubingwa na alicheza mpaka finali ya Confederation. Akaenda Azam na watu wote waliamini kwamba Faisal anaenda kupotea. Lakini leo hii Faisal ndio mchezaji mwenye thamani kubwa ligi kuu Tanzania bara kuliko mchezaji yoyote unayemjua wewe.
Kwa wachezaji wa ndani.
Kwa wachezaji wote wanaocheza hii ligi, mchezaji mwenye thamani kubwa ni Faisal Salum Toto. Anatoka hapo kwa Azam, ambaye alishacheza Young Africa. Na timu hiyo hiyo Young Africa inamtamani, inamtaka, Simba Sports Club inamtaka, Azam wenyewe inamtaka na vilabu kutoka nje vinamtaka. Kinachotokea ni kwamba Aishi Salum Manula watu wanaamini ameshaisha baada kwa kuwa Simba alikuwa hachezi, ila sio kweli.
Nyinyi Simba mnajutia kuondoka kwa Aishi Salum Manula na nafasi yake kushikiliwa na Pinipini Kamara, japo Pinipini Kamara kuna vilabu vikubwa vinamhitaji. Pengine hii Simba kwenu inaweza ikawa changamoto.
Inaweza kuwa kwa mfano kama itatokea Pimpin Musa Kamara ameondoka, nafikiri huduma ya Aishi Manula tutaikumbuka kwa kiasi kikubwa sana. Ila sasa mimi nilishawahi kusema kwenye interview yangu moja nyuma, unajua kama vile kama mahusiano tu, unajua Aishi Manula na Simba ni kama vile watu kwenye mahusiano, yani mwanamke na mwanaume. Inapotokea mtu amemfanyia kosa mwenzake akaonyesha kutokuwa na imani naye, ni bora kila mtu afanye mambo yake. Nafikiri hiyo itakuwa bora zaidi kuliko mkiendelea kubaki, kwa sababu wanadamu tumeumbwa kukosea. Aishi Manula tayari alishaondoka, imani ya wana Simba ilishaondoka, yani kwamba Simba hawakuwa na imani naye tena. Sio golikipa mbaya, ni golikipa mzuri sana. Ukizungumzia magolikipa watatu tu bora Tanzania, lazima na Aishi Manula atakuwa hapo. Lakini kwa sababu tayari hana ile imani na wana Simba haipo, inatakiwa akatafute malisho sehemu nyingine. Na mimi naamini na nawahakikishia Watanzania, Aishi Manula anaenda kwa prove watu wrong kuona kwamba wewe sio golikipa. Ataenda kuyafanya ambayo watu hawatategemea. Kwa maana atarudisha ubora wake, na naamini Aishi Manula ni hizi hizi timu mbili za hapa Kariakoo huenda zikamhitaji tena.
Acha masiala bwana.
Na kuhakikishia Aishi Salum Manula huenda klabu hizi mbili za Kariakoo zikamhitaji tena siku za usoni.
Huyu Manula wengine anamuita mzee.
Aishi Manula bado kijana mdogo sana kwenye mpira. Kama Aishi Manula mzee hakutakiwa Diarra na Pinpin wote wawe wanadaka. Ni same tu level. Yani ni same level na wana same hiyo age. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ameshamaliza.
Nitajie mechi tano ambazo Aishi Salum Manula akiwa kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alifanya vizuri sana na siku hiyo ukasema kweli bila Manula hapa mambo angekuwa sio mambo.
Ise ukinipa hivyo yani nikianza kwa katika miaka yote ambayo Aishi Manula alikuwa Simba Sports Club.
Ndio.
Ise ni mechi nyingi sana Aishi Salum Manula. Ila mechi ambayo nilivutiwa nazo sana ni mechi ambazo ulipoteza.
Tutaje hizo mechi.
Lakini Aishi Manula alifanya kazi kubwa sana. Alifanya kazi kubwa. Mechi ya kwanza tulipoteza 4-1 na TP Englebert Mazembe, ilikuwa Kongo. Simba alikuwa anakula zaidi ya goli 10 hiyo siku.
Wewe.
Yaani bila kazi ya Aishi Manula ilikuwa tunadhalilika. Alafu mechi ilikuwa robo finali. Aishi Manula alifanya kazi kubwa sana. Mechi ya pili ni na ASEC Mimosas, ilikuwa away pia tulipoteza game 3-0. Aishi Manula alisave penalty 2 hiyo siku. Na acha zile save tu za ndani ya uwanja. Yaani mechi ambazo pia nina kumbukumbu nazo. Mechi ya tatu na Vita Club, Simba anashinda hapa 2-1, goli la Chama jioni sana. Ya, umahiri wake ndio ulitufanya sisi tumeenda robo finali. Sikio ikawa usiku wa furaha sana. Kwa sababu ilikuwa bila Aishi Manula mambo yangekuwa.
Ile siku bwana, na mimi nilikuwa uwanjani bwana.
Ulikuwa uwanjani?
Nilikuwa uwanjani ile siku bwana, mfungaji wa goli mimi nikamjua nje ya uwanja. Maana goli lilipoingia kukawa na vurugu za ushangiliaji, si mchezo. Mashabiki wa Simba walifanya hamasa kubwa sana ya ushangiliaji.
Ni kweli. Na hiyo Aishi Manula ni golikipa, alionyesha namna gani yeye ni golikipa mkubwa. Alikuwa akichukua mali anapush wachezaji waende mbele, ana save alafu anapush wachezaji waende mbele, na hata goli lenyewe lilitokea kwa yani mwanzo alianza yeye, alianzisha mpira mfupi wa kurusha ambapo ndo tukaenda tukapata goli la pili. Hiyo ni mechi yangu ya tatu bora kabisa kwa Aishi Salum Manula. Na mechi ya nne kwa Aishi Salum Manula, kumbukumbu zangu inanipa kwamba nyingine ambayo nasema hii sasa Aishi alifanya kazi kubwa sana. Nafikiri ilikuwa yani hapa nikumbuke labda ilikuwa mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga mechi gani?
Mechi ya Simba na Yanga, Simba anashinda 1-0 Meddie Kagere.
Meddie Kagere, pasi ya John Rafael Boko.
Meddie Kagere anashinda Boko hivi papo ilikuwa 1-0. Ni mechi ambayo tulishikilia roho sana, yani kwamba tulikuwa tunaona da yaani goli moja kama halitoshi hivi.
Vipi kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly? Goli anafunga Meddie Kagere, Benjamin Mkapa. Simba mnamfunga Al Ahly baada ya kupigwa kule goli 5. Mnakuja nyumbani mnashinda goli 1, goli la Meddie Kagere. Golikipa alikuwa Aishi Manula. Vipi ile mechi unaikumbukaje?
Ile mechi tuliishikilia sana sisi. Ile mechi tuliikamata.
Manula nakumbuka alifanya save moja jioni kabisa, ilibidi jamaa achomoe, waweke level aggregate 1-1.
Ila ni mechi ambayo tuliikamata sana. Ile mechi sisi tuliikamata sana kwa sababu tulikuwa na pressure sana. Unajua kuna mechi ambazo tulikuwa na pressure nazo. Mechi yangu ya nne ndio hiyo nakutajia na Meddie Kagere, na mechi ya tano nafikiri ilikuwa Simba na Nkana Red Devils. Hiyo ndio mechi ya tano.
Ile ya 3-1 Benjamin Mkapa.
3-1, Nkana Red Devils wanatutangulia. Ile mechi pia yani Aishi Manula anamkumbuka sana. Lakini pia kuna mechi nyingi ambazo Aishi Manula ametufanyia kila kitu ambacho golikipa anataka kuifanya, na ndo nafikiri mpaka Pitso Mosimane alisema kwamba Simba Sports Club wanafanya vizuri kwa sababu wameimarika eneo lao la ulinzi, hasa kwenye eneo la goalkeeping, kwa maana wana goalkeeper bora kabisa Afrika na alikuwa ni Aishi Salum Manula. Kwa hiyo naamini ataenda kwa prove watu wrong.
Tunapomzungumzia Manula kama golikipa bora ambaye amepita kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini lazima tuzungumzie udhaifu wake.
Naam.
Mechi gani ambazo Manula alikuumiza, umekaa kwenye benchi unatizama pale Manula amezingua? Mechi gani ambazo unazikumbuka kwenye rekodi zako akiwa Simba kama golikipa wenu bora kabisa?
Ambao nasema hii alizingua. Mimi kwa haraka haraka hapa nakumbuka kwa hivi karibuni, kwa sababu mambo yashakuwa mengi. Kuna mechi ilikuwa mechi na Mbeya City. Aishi Manula alifanya kitu kimoja siku hiyo, mpira alikuwa umepiga ukadunda. Yaani unajua magolikipa wenye wakubwa kama Aishi Manula kufunga goli la namna hiyo, yani mpira udunde alafu umpite. Inakuwa ngumu sana. Yaani kwamba ulidunda mpira ukampita alafu akahangaika nao akataka kuudaka kama akaingia nao kwenye kamba. Kwa hiyo likawa goli ambalo Aishi Manula alifunga kizembe sana. Mechi nyingine ni mechi na Prison ambayo naamini hata yeye mwenyewe akikaa hivi atakumbuka.
Ile Morogoro ile.
Atakumbuka kwamba kwa nini nilifanya vile. Yaani atakuwa anakumbuka. Yaani why goalkeeper kama Aishi Manula alikaa kwenye 2-1 ilikuwa.
2-2. Ilikuwa 2-1.
Tulipata goli moja jioni, alifunga nafikiri Fabrice Ngoma. Alifunga goli 2-1, Mbangula alitufunga hiyo mechi. Yaani Mbangula anakuja Aishi amekaa kwenye goli kiasi kwamba unaweza ingekuwa dabi tungesema kalogwa. Kwa sababu sio vitu vya Aishi Manula. Ni mechi ambayo nafikiri wana Simba iliwaumiza mno. Kwa sababu Aishi Manula alifunga goli la kitoto sana. Yaani kwamba ukikaa golini lazima ufungwe. Kwa sababu
Lakini hata ile dabi kipindi cha kwanza ikawa 1-1.
yeah. Sasa
Mzani ulikuwa sawa, lakini kipindi cha pili goli 4 zinaingia kama maji. Ile hali
mimi nisiwe mnafiki na wala nisiwe mimi nazijua mechi za dabi. Yaani mechi za dabi huwa zina njia zake. Na mechi za dabi ndio mechi pekee ambazo zinaondoka na vichwa vya watu. Lakini ni mechi ambazo watu wanajua wanashindaje. Yaani wanajua kabisa wanashindaje kwa sababu mechi ile iliondoka na watu wengi sana. Lakini mechi ya dabi huwa sio mimi huwa silaumu sana wachezaji.
Tukumbuke kauli ya aliwahi kuwa kocha wa magolikipa wa Simba. Yeye alisema alimwandaa Ayub Lakred akadaki ile mechi ya dabi dhidi ya Young Africans.
Lakini kuna watu wakamwambia adake.
Lakini kuna watu wakamleta Aishi Manula ambaye kwanza hakuandaliwa kwenye kucheza mchezo.
Na ndio maana nimekwambia mwandishi kwamba dabi huwa zina njia zake. Watu wanajua dabi zinachezwaje na wanajua dabi watu wanashinda. Na ndio maana Ligi Kuu Tanzania Bara huwa haheshimiki kocha. Kocha anaweza kushinda kila kitu na kaondoka. Nikupe tu mfano mdogo, leo Miloud Hamdi yuko wapi Yanga Africa?
Ameondoka tayari.
Hajawafunga Simba, hajachukua kombe, lakini yuko wapi?
Amewafunga Simba. Kachukua kombe.
Ameondoka kwa maana makombe, kwa sababu wanajua wanashindaje mechi zao, especially hiyo mechi ya dabi.
Sio kombe tu, kachukua makombe.
Na ndio maana mechi ya dabi watu hawaandagi kiufundi, wanakuwa wako very busy na mambo mengine, watatia na mambo ya nje ya uwanja, watapeana hela, watachukulia wachezaji, watafanya kila kitu kwa sababu wanajua dabi inafungwaje. Kwa hiyo ni mechi ambayo tuliamua kuondoka na Aishi Manula, ni mechi ambayo tuliamua kuondoka na kichwa cha Inonga, kina Chama Clatous, waliondoka watu wengi na hizo skendo, kwa maana kwamba waliuza mechi na nini.
Kwa maana mechi iliuzwa.
Watu wanasema hivyo kwamba mechi imeuzwa na nini, lakini dabi ina mambo mengi sana. Inawezekana hata Aishi asiuze, lakini ikatokea yaliyotokea. Inawezekana asiuze Inonga akauza yeye kweli Aishi. Kwa hiyo kwa mimi kwenye dabi ndio maana sijaiweka kwenye mechi ambazo ziliniumiza, kwa sababu nilikaa nikatazama nikasema hii mechi wanajua watu hao wameshindaje na wana Simba wanajua wamefungwaje. Umeshanielewa? Kwa hiyo Aishi Manula siwezi kumdoubt kwenye mechi kama hiyo. Zipo mechi ambazo naweza kumlalamikia, lakini sio mechi ya dabi na Simba.
Kauli yako ya mwisho ambayo natamani kuitoa kwa Aishi Salum Manula anapokuwa golikipa ndani ya Azam FC.
Mimi kwa Aishi Manula kwa sasa najua ni ndio kwenye majukumu yake mapya na hiyo klabu ambayo anaenda mimi hainihusu, lakini kwa mchezaji kama mchezaji, kwa sababu Aishi Manula akifanya vizuri huwa inatupa sisi nafasi ya kumtumia kwenye international game, kwenye timu ya taifa. Umeshanielewa? Kwa hiyo naamini ataenda kwa prove watu wrong na atakuja kufanya vizuri kwenye timu ya taifa. Na naamini kama Mungu atajalia usiku za usoni huenda akarudi tena Simba Sports Club, kwa sababu huu ni muda wake kwenda kuwaonyesha watu kwamba mimi sio Aishi Manula huyo ambaye mnamzungumzia. Mimi ni Aishi Manula yule yule ambaye mlimtoa Azam mkamleta Simba na akayafanya aliyoyafanya.
Na kumekuwa na maumivu kidogo kwa Manula kwenda Azam FC, lakini angeenda Yanga bila shaka nyinyi ndio Simba mngeumia.
Ya, kwa sababu Yanga sio wapinzani wetu. Unajua Yanga ni wapinzani wetu na Yanga wapo kwenye ubora wao. Sasa hivi ni timu ambayo inatamani kutuvunja sisi ili aendelee kusimika mizizi yake katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo akikuchukulia silaha inakuwa rahisi sana kukuumiza, kwa sababu kwanza anakutoa mchezoni. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeumizwa kwa sababu nilikuwa nampenda Aishi Manula kama mchezaji wa Simba, ametufanyia mambo mengi. Namtakia kila la heri kwenye kazi yake mpya, aende akapambane kwa sababu ni maisha yake, na Mungu akipenda tutaonana tena inshallah.
Bwana, shukrani sana.
Asante.